Habari za usiku ndugu zangu wapendwa, karibuni leo siku ya Jumanne. Huu ni mkutano au hii ni siku ya pili ya training yetu ya wiki nzima ya blockchain technology inayoendeshwa na Achievers Academy, ambacho ni kitengo cha research, training na consultants cha Achievers International, na tuna kozi ya wiki nzima, na leo tunaangalia siri ya kutajirika katika ulimwengu wa cryptocurrency. Lakini tutaendelea tulipoishia jana, na hapo ndipo tutakapoendelea, na huko huko ndani sasa siri itakuja kuonyeshwa. Na jana tulikuja tukaona kabisa kwamba katika cryptocurrency anaye control pesa zako ni wewe mwenyewe. Benki ya hii simu yako, yani wewe ni unakuwa benki yako, wewe ndio manager na wewe ndio unaamua kila kitu. Hakuna hizi cash, hazipo, hamna pesa wala hamna kadi, isipokuwa kila kitu kipo kwenye wallet yako. Tutawaonyesha wallet ni nini, tutawaonyesha namna ya kufungua wallet. Siku ya Alhamisi ndio siku ambayo tunafundisha hilo somo. Sasa ukiangalia usalama uliopo katika cryptocurrency au ukiangalia hizi cryptocurrency rekodi zake, yani ukiangalia rekodi za benki zinatunzwa katika vitabu vya hesabu vya benki, katika system zao ndio wanajua akaunti hii ina kiasi gani, akaunti hii ina kiasi gani. Kila kitu kiko kwenye system, wao ndio wanatunza system zao. Watakutumia benki statement, yani ile benki statement wanakupa hesabu zao, lakini pia wao wana hesabu zao. Vodacom wana hesabu zao za mapato na matumizi. Kila mtu hata duka, mtu ana kitabu chake mapato na matumizi. Sasa taarifa ambazo zinaingia katika blockchain au taarifa ambazo zipo katika kile kitabu ambacho niliwaambia, kitabu cha mahesabu kwa lugha za kimahesabu kinaitwa ledger. Sasa ile ledger iko distributed, imesambazwa katika mamilioni ya kompyuta. Na ukiangalia kwa mfano katika hii picha unaweza ukaona kuna kompyuta nyingi zimeunganishwa, lakini katika hali halisi, hali ya kawaida, zile kompyuta hazijawekwa na mtu mmoja. Kama wewe ambavyo umeweka WhatsApp, watu wengi sana wako na ile ya WhatsApp, ambapo ukitafuta namba zao ndio utajua kwamba huyu mtu yuko kwenye WhatsApp. Unaweza ukaanza kuwasiliana. Unaweza ukawasiliana na mtu yoyote ambaye yupo katika mtandao wa WhatsApp ambaye ameinstall application ya WhatsApp. Kwa hiyo hizi kompyuta ziko nyingi kama ambavyo unaona katika hii picha, yaani dunia nzima hizi kompyuta zipo. Kwa hiyo rekodi za cryptocurrency au rekodi za miamala ya cryptocurrency zinakuwa katika haya mamilioni ya kompyuta ambayo yameunganishwa pamoja katika hiyo cryptocurrency network. Kama ni cryptocurrency network ya Bitcoin, basi hayo makompyuta yameunganishwa na yanatengeneza zile nani ile network ambapo sasa kunakuwa hakuna point of failure, hakuna sehemu ambapo ukifunga hii kompyuta hizi nyingine bado zitafanya kazi. Ukifunga nusu, yani hata ukibakiza moja, yani ukihaki nyingine zote ikabakia moja, bado blockchain itaendelea kufanya kazi. Sasa huu ni mfano mmoja wa rekodi zile za miamala. Nilikuwa nimeingia nikaangalia, yani nimeingia tu kwenye nani nikachukua. Unaweza ukaona kwamba huu muamala ulifanyika saa 3:41. Amount ya Bitcoin iliyotumwa ni satoshi kama satoshi milioni 10, satoshi milioni 1. Hapa Satoshi milioni 100, milioni 10, Satoshi kama milioni 1 na kitu hivi, kama milioni 1 na mbili, yani 0.000, 0.002 amount ya Bitcoin ilitumwa na ambayo thamani yake ilikuwa ni ya dola 76 kwa kipindi hicho ambapo wakati nilipokuwa nakata ile. Kwa miamala mingi unaweza ukaiona, na hii miamala muda wowote una uwezo wa kwenda kuipitia, kwa sababu kila block inakuwa inatunza muamala, na ukibonyeza huu muamala unaweza ukajua huu muamala upo katika block ya ngapi, kwa sababu tangia ile block ya kwanza aliyoimine ambayo ile block ya kwanza ambayo aliitengeneza, sababu sitaki kuongea lugha ngumu, aliyeitengeneza mtu wa kwanza kutengeneza blockchain ya Bitcoin, yaani Satoshi Nakamoto. Maana yake ni kwamba baada ya hapo, kila baada ya dakika 10 inakuja block ya pili. Ile block ya pili inakuwa ina namba 2, block ya tatu, block ya nne. Ngoja niangalie hapa kama naweza nikapata ile inaitwa, ngoja niangalie hapa nionyeshe, alafu nitarudi sasa kufocus kwenye, nitarudi kufocus kwenye mafundisho. Ngoja niangalie hapa ile inaitwa blockchain.com, blockchain. Okay, ngoja niwaonyesheni hapa blockchain.com. Hii hapa nitaingia hapa, nataka muone kwamba hivi vitu ni vitu ambavyo tuna nani, ni vitu vya kawaida sana ambavyo Achievers International tunafanya. Ngoja nionyesheni kitu kimoja. Wallet Exchange Explorer. Okay, niandike block search na search. Okay, nitaichagua Bitcoin Explorer. Nikishaitafuta sasa nitaandika block namba 0 na isearch block namba 0 ya Bitcoin. Yani block namba 0 ndio ile block ya kwanza. Hii ndio ile block ambayo block kama yani hapa mimi na imani kabisa kwamba mnakumbuka nilivyowafundisha kuhusiana na block jana. Kwa hiyo Bitcoin ile block ya kwanza, block namba 0 ambayo aliimaini Satoshi Nakamoto ilikuwa tarehe 3 Januari mwaka 2009 saa 4 na dakika 15. Umeona? Na sasa hivi imeshafanya confirmations zaidi ya 740,000 katika Bitcoin blockchain. Alafu yani yule aliyeimine ile block, aliyeiweka ile block alipewa zawadi, ndo cryptocurrency inavyopatikana, Bitcoin 50. Nilikuwa Bitcoin 50, nitafundisha leo kwamba uzalishaji wa Bitcoin unafanyika pale ambapo zile computer nodes zimeshindana kufanya mahesabu, ambayo imefanikiwa kupata jibu, inachukua lile block lake ambalo lina miamala yote, inaenda inaliweka pale katika chain ya ile ya block. Kwa hiyo yule ambaye anapeleka pale anapewa reward, zawadi ya block ambazo ndizo Bitcoin. Kwa ile process ya kuchukua miamala na kuingiza katika block na kufanya zile hesabu na kushinda na kuichukua ile block kuiweka katika chain ile ya block, lile zoezi linaitwa mining. Ndipo pale yule mtu anapewa zawadi ya Bitcoin. Sasa huyu alivyoiweka ile block ya kwanza, block namba 0, alipewa zawadi ya Bitcoin 50 ambazo zina thamani ya dola 1,119,357. Sasa hii reward inaitwa base reward ya Bitcoin 50, lakini zile transaction fee ni sifuri kwa sababu hakuna muamala ambao waliufanya, kwa sababu ndio ilikuwa block ya kwanza, ndio maana hakuna transaction fee ambayo ililipwa. Umeona? Okay, fees of the first transaction. Umeona?
Which were included in the block, ilikuwa ni sifuri. Sasa block reward, yani block reward ambayo ndio zile Bitcoin ambazo wanapewa wale watu wa mining, zile computer nodes, ndio maana zinakuwepo pale, kwa sababu zinapokuwa zinafanya yale mahesabu inawekwa pale. Umeona? Kwa hiyo zile zote zilienda, zile hela alizopata zilienda kwenye address hii hapa. Nitaibonyeza hiyo address. Address ndio hii hapa, ndio inasadikika kuwa address ya Satoshi, ambapo kila mwaka, yani ile address ya sio, yani wallet address ambayo ilipokea zile lipo lile, umeona, ina balance ya Bitcoin 68. Ilipokea Bitcoin 50, hizi Bitcoin 18. Kuna watu huwa wanatuma Bitcoin kule kama asante, asante kwa huyu mtu aliyefanya ile, yani huyu mtu, yani watu wanaamini kwamba hii wallet yake, ingaje kuna wallet nyingine za block nyingine ambazo zipo zina mamilioni ya Bitcoin, lakini hii wallet ile block ya kwanza iliingia katika hii. Ndo wewe ukisema wewe ndo Satoshi Nakamoto, wewe ndo ulioitengeneza, wanakwambia hamisha hela katika hii tukuamini kuwa ndo wewe. Kwa hiyo sasa, kwa hiyo ukiangalia hapa ile hash ambayo nilikuwa nawaambia, ile hash ambayo nilikuwa ndo namba ile encryption number ambayo inakuwepo katika block iliyotangulia, ndio hii inayoenda kuwa ya kwanza katika block inayofuatia. Kwa hiyo tukienda block number 1, hash ya previous block itakuwa ni hii na yenyewe itakuwa ina hash yake. Imeshafanya confirmation zaidi ya 740,000. Timestamp ilikuwa ni tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2009. Height yake, yani ukubwa wa ile block ni 0 kwa sababu ndio block ya kwanza. Alafu block inayofuatia ndio namba 1, namba 2, namba 3. Aliyeimine hii block hajulikani. Number of transaction ilikuwa ni moja tu, ile ile aliyokuwa amepokea. Difficulty ni ugumu wa kumine, yale mashindano yalikuwa ni machache sana sababu alikuwa yeye mwenyewe. Maker root nitaiongelea siku nyingine. Version ya hii bit, ya hii nani block ni OX hiyo. Bits nini, weight achana nayo, size, nonce. Sasa nonce hii hapa ndo swali ambalo waliulizwa, jibu lake ndo ila hapa. Kwa hiyo aliyekuwa amepata hili jibu katika block yake lazima aweke lile jibu. Kompyuta nyingine zote inabidi zihakiki zile jibu, ndio pale ndio inaitwa mining. Kwa lile jibu lile linakuwepo pia katika block. Umeona? Transaction volume ipo, block reward ni hii hapa, fee ambazo watu wamelipa katika hiyo block hiyo hapo, transaction kama ziko transaction 100, 500, 100 ngapi zinakuwa zinafanya. Kwa mfano kama hapa tukisema tuangalie labda account namba 300,000, block namba 350,500, block namba hiyo, kwa sababu mablock yameshakuwa mengi. Tuiangalie hiyo block, alafu tu mimi nafanya tu hivi, nawaonyesha tu fast, alafu naishia hapo. Kitu kingine ambacho nilikuja kugundua kuhusiana na hii block ya kwanza ilipofanyika, block ya kwanza ilipofanyika, ilivyomaliza kufanyika, Satoshi alipumzika kwa siku sita, siku sita, afu ndo akamaini block ya pili. Kwa hiyo block ya kwanza ilifanyika tarehe 3, block ya pili ikafanyika tarehe 9. Sasa watu hawajui ni kwa nini. Je, alikuwa yuko ana test kama inafanyika vizuri? Je, na yeye alipumzika kama Mwenyezi Mungu alivyofanya kazi kwa siku 7, afu ile siku ya 7 ndo yani yeye, kila mtu ana maneno yake, lakini ndani ya ile block ya kwanza kuna ujumbe ambao aliacha, ambao watu baadaye wamekuja kujua, lakini hawajui maana yake nini. Hiyo nitawapatia siku nyingine, sio lengo la leo. Ukiangalia hii block hii hapa, utaweza kujua kabisa kwamba hash yake ni hii hapa, imefanya confirmations 390,000. Hii hapa ilikuwa mined tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka 2015, mwaka 2015. Angalia sasa kitu kimoja. Hii hapa ilifanya transaction 102 ndo zilikuwepo katika hii block, ambapo angalieni pesa kiasi gani block reward ilikuwa ni Bitcoin 25. Kwa hiyo maana yake ni kwamba uzalishaji wa Bitcoin Unaenda unapungua kadiri siku zinavyokuwa zinaenda, kama ambavyo nilivyokuwa nimeonyesha. Sasa zile transaction zote, hizo transaction 100 zote zilizokuwepo, zote zitakuonyesha hapa. Hii hela ilitoka Coinbase ikaenda kwa huyu, na yenyewe ipo katika ile block. Huu muamala sijui ulitoka kwa huyu ukaenda kwa yote, ile miamala yote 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 iko hapa. Nikitaka kuload more naweza nikapata. Hiyo inakuonyesha katika block. Ukitaka kubadilisha chochote hutoweza. Yaani inabidi haya mablock yote uende ukayahack mamilioni, yani maelfu, yani mablock mengi ukayahack, uende moja moja mpaka lile la kwanza Genesis block lililotengenezwa mwaka 2009 saa 4 usiku na robo tarehe 3 mwezi wa kwanza. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Jana niliwaambia nitawaonyesha zile block ni kitu gani na nani. Sasa turudi sasa katika pointi yetu ya msingi sasa. Hivi vitu wewe mwenyewe unaweza ukaenda wewe mwenyewe pia unaweza ukaingia ukaanza kuview, ukaanza kupitia kusudi uweze ukajua, je, ninachokuwa nasema ni kweli. Kwa hiyo data zinakuwa zinatunzwa katika unasema hizi transaction na transaction pamoja na balance ya kila account zinatunzwa kwenye public ledger, daftari ambalo liko public, na zinaweza zikawa viewed. Mtu yote anaweza kazi view, mtu yote anaweza ka audit, kama mimi ambavyo nilivyokuwa na audit hapa, amefanya ngapi, imetoka hapa, imeenda kwa wapi, kwa mtu yoyote, kwa kutumia kitu kinachoitwa Blockchain Explorer. Blockchain Explorer ndio hiyo. Nimeingia kwenye blockchain.com, ninaweza nikaingia kwenye Etherscan kama nataka ku nani zile ku audit miamala ya Ethereum, kwenda kwenye Binance Scan kama nataka ku audit miamala ya nani. Kwa hiyo hata kwa mfano watu ambao wamepoteza hela, huwa tunaenda kuchukua wallet zao tunaziingiza huko, tunaanza kuview ile miamala inakuwa imeenda wapi. Kwa hiyo unaweza ukafanya auditing, hicho kitu msije mkakisahau. Sasa hizi blockchain, kwa sababu zile computers zinapata pesa, zinapokea pesa kwa kuprocess malipo katika cryptocurrency network. Hii hapa inawatia moyo makompyuta kuwepo mengi kujiunga, ili wao na wenyewe waweze kuwa ile sehemu, ili sasa na wenyewe waweze kupata malipo. Na malipo nimeonyesha ya aina mbili. Kuna malipo ambayo unalipa kwa wewe kwa kuliweka block pale, inaitwa block reward. Kila baada ya miaka 4 inapungua, pale ndipo ambapo cryptocurrency zinazalishwa, inaitwa mining. Na block ambayo zile transaction zote ambazo wewe zipo katika block yake, fee yake wanapewa hawa watu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba sasa zile kompyuta zinapokuwepo nyingi kama hivi, zinakuwepo katika sehemu tofauti tofauti, ndizo zinavyoimarisha usalama wa cryptocurrency, kwa sababu mtu akianza kuja kuhack hizo kompyuta au kuna nchi inataka kuziondoa, maana yake inakuta kuna makompyuta mengi, kwa hiyo zoezi ya kuzipiga chini inakuta inakuwa ngumu. Kwa hiyo unapokuwa na kompyuta nyingi katika cryptocurrency network ambazo zina process malipo na kusecure ile nani, maana yake kuna kuwepo kuna usalama. Kwa hiyo kunakuwa hamna point moja au failure ambao unasema kama nikiataki hapa nimeipiga. Sasa hiki kitu ndicho kinachoitwa decentralization. Yaani nataka muelewe hii concept vizuri ya decentralization, ndio maana nimeamua niongee mwanzo. Sasa hii system inakuwa ni tofauti na system za kibenki au system za kiserikali ambazo zenyewe zimetengenezwa ndani moja kwa moja katika mfumo wa centralization. Mifumo ya Facebook, mifumo ya Instagram zote zinakuwa zimetengenezwa. Ndio mmesikia kuna mabenki mengi yamekuja, serikali nyingi zinatengeneza cryptocurrency yake. Hii ni habari ambayo iko Tanzania. Umeona hii habari nilitoa Forbes, inajiandaa kutengeneza cryptocurrency yake. Hapa ukiangalia hawa hapa unaweza ukaona hizi hapa crypto revolution spurs central banks to design money's future. Six projects around the world provide clues to the next stage of digital clash. Unaweza mkaona duniani. Ukija hii hapa White House ya Marekani, fact sheet, President Biden amesign executive order ya kuhakikisha kwamba wanakuwa responsible au wanawajibika kutengeneza au kuendeleza digital asset. Tanzania iko hapa. Hii hapa ni European Central Bank ambayo digital euro that serves the need of the public, striking the right balance. Umeona? Kwa hiyo kwamba mataifa mengi yanaingia huko. Sasa sitaki kujikita sana huko, nataka tu niwaonyeshe sasa. Kwa hiyo sasa ukiangalia katika kulingana na coin market cap, zipo cryptocurrency zaidi ya 19,000. Sasa hivi zimefika kama 19,800. Kama ambavyo ukiangalia huku kuna pesa za aina mbalimbali, kuna T-shillings, kuna dola, kuna paundi, kuna naira, kuna pesa ziko nyingi, kuna dirham. Sasa kila cryptocurrency iko tofauti, na sio kila cryptocurrency imekuwa designed au imekuwa kwamba ziwe pesa ambazo unaweza ukazitumia katika matumizi ya kila siku. Hizi cryptocurrency zaidi ya 19,000 zina matumizi tofauti. Okay? Sasa kuna cryptocurrency coin na cryptocurrency token. Hivi ni vitu ambavyo unatakiwa kuvifahamu. Tunapokuwa tunaongelea coin, hii hapa ndio zile nilizokuwa naongelea jana kama Bitcoin, ambayo yenyewe inafanya kazi kama pesa. Unaweza ukasema Bitcoin kadhaa zikanunua kitu kadhaa, lakini token zenyewe hazitumiki kama pesa, zenyewe zinatumika kama asset. Gari lako wewe ni asset, lakini huwezi ukasema hii gari yangu ni magunia mangapi ya mchele. Hapana. Lakini ukiwa na shilingi 100,000 unaweza ukapima bei ya vitu kwa kutumia pesa. Kwa hiyo coin ni pesa, lakini token ni asset, lakini ni asset ambayo inaweza ikatumwa kama ambavyo coin zinatumwa na watu wakapokea, na ni asset ambazo unaweza ukazibadilisha zikawa dola kama ambavyo unaweza ukabadilisha coin. Coin zinafanya kazi katika blockchain yake, yani coin inakuwa ina blockchain yake, yani yenyewe ni native currency. Kwa mfano kama wewe Tanzania, lakini wewe ni Mtanzania kwa sababu wewe upo katika nchi yako. Kwa hiyo maana yake wewe ukiwa ni wewe tuseme kama Tanzania ni blockchain, afu wewe ni Mtanzania, kwa hiyo wewe utakuwa ni coin. Akija Mganda Tanzania, yeye sio mwenye hiyo nchi, yeye ni mgeni, yeye ndio token. Sasa token zenyewe zinakuwa design hiyo, lakini zenyewe hazijatengenezwa katika blockchain yake, zenyewe zimetengenezwa katika blockchain nyingine ambazo tayari ziko zina exist. Kwa hiyo watu wanatengeneza blockchain juu ya blockchain nyingine. Sasa coin kuzitengeneza inahitaji pesa kubwa, inahitaji experience kubwa, inahitaji utaalamu mkubwa, kwa sababu coin inabidi uitengeneze ile blockchain, uweke zile computer nodes, uweke mfumo mzima ule wa blocks na kila kitu, ma confirmation na kila kitu. Lakini token ni cheap, gharama yake ni nafuu, mtu yoyote anaweza akazitengeneza na bei yake ni nafuu. Ndio maana yapo makoini mengi kwenye mitandao na watu wengi sana wanaangukia pua au wanaanguka katika mtego wa kuingia katika kila kitu online, na wakati hawajui kwamba, kwa mfano ukiangalia hii hapa, ukiangalia Android au iOS. Android ni mali ya Google, ni operating system ya Google, lakini kilichotengenezwa hapa sio mali ya Google. Mtu yoyote anaweza akatengeneza application yoyote juu ya blockchain, juu ya hii operating system ya Google ya Android au ya iOS ya Apple. Sasa na kwenye blockchain pia kuna blockchain ambazo ziko wazi, ambapo mtu yoyote anaweza akatengeneza application yoyote akatengeneza juu yake au akatengeneza coin juu yake. Hizi coin zinaitwa layer 2 tokens, yani ni tokens ambazo hazina blockchain, kwa hiyo zenyewe zimetengenezwa juu ya blockchain yoyote, na kwa hiyo ziko rahisi, kwa hiyo mtu yoyote anaweza akatengeneza, na ndipo watu wengi wanapoibiwa hapa. Coin zenyewe zinawakilisha kwamba ni medium of exchange, ni pesa ambayo unaweza ukaitumia kununulia kitu, lakini token zenyewe zina represent asset. Unaweza ukaihold kama kitu cha thamani, unaweza ukaitrade ndio, lakini pia unaweza ukaistake ili kuweza kutengeneza pesa. Sasa coin yenyewe inakuonyesha unaweza ukapata vitu kiasi gani, yani coin.
Kwamba coin ni kama pesa. Ukiwa na shilingi 1000 unaweza ukapata vitu kiasi gani, lakini token inakuonyesha kwamba wewe unamiliki nini. Kama ukiwa unamiliki mbuzi, huwezi ukasema kwamba huyu mbuzi nitapata mchele kiasi gani. Ni mpaka umuuze huyo mbuzi ndio upate hela ukanunue mchele. Kwa hiyo token ni kama mbuzi, kwamba yenyewe kama yenyewe inakuonyesha unamiliki nini. Namiliki mbuzi mmoja, lakini ukiwa na pesa na shilingi 5,000 inaweza ikakuonyesha unaweza ukanunua kitu fulani. Kwa hiyo hicho ndicho kitu ambacho kinaitwa token. Sasa zipo token ambazo kwa mfano kama kampuni ya Circle ambayo ndio ilitengeneza USDC coin, ni kwamba hii Circle kampuni ndio inatoa hizi stable coin. Hizi coin ziko backed up, wameziback up na dola, kwamba wakitoa coin, kwa mfano kama hapa zipo coin bilioni 53.7. Maana yake ni kwamba hii kampuni imechukua bilioni hizo, bilioni dola bilioni hizo ikazifungia benki, ikazifungia katika mamlaka husika, ambapo kiasi kwamba hii coin ikipoteza thamani, basi zile hela zinarudishwa. Kwa hizi coin sasa watu wanazitumia kama digital dollar. Ukija kwa mfano coin ambayo inaitwa PAXG, Pax Gold. Hii hapa imetengenezwa na kampuni ya Paxos. Hii hapa ni kwamba inapotolewa coin moja au token moja, na wewe kule wanatunza 1 troy ounce ya gold, kipimo kidogo cha gold ambayo inatunzwa katika vault kule London, inatunzwa katika, kuna masehemu yanatunzwa kule London. Kwa hiyo maana yake ile Paxos yenyewe iko backed up na gold pamoja na dola. Kwa hiyo wewe ukitaka wewe labda unazo Paxos milioni 5, unaweza ukaziredeem wewe kwa kuwapa Paxos zako, aidha ukapewa gold au ukapewa dola, na hizi zote ziko audited na yani umeona hizi Circle na Paxos ziko fully regulated Marekani, na mara kwa mara wanazi audit ili kuhakikisha kwamba reserve iko appropriate na hawajaweza kufanya. Sasa makampuni mengine ambayo yanatengeneza tengeneza hivi vicoin havina backup, havina chochote, muda wowote vinachomoka, vinapotea na pesa za watu. Ndio maana tunajitahidi kwamba tuweze kukunani. Token nyingine ni NFT ambazo zinakuwa zinawakilisha thamani ya kitu fulani, unapata digital ownership, tutaziongelea baadaye. Sasa ukiangalia sasa huku kwenye token kumetokea wizi mkubwa sana, kumetokea shida kubwa sana. Ndio maana tunakuwa tunawaonya watu. Kuna mzigo hapo ulipotea zaidi ya dola milioni 600. Umeona hapa, mmeona hapa kwenye ma NFT kuna mascammers ambao muda wote wako wanaingia kwenye Binance kwenyewe 2.5 mzigo umepotea huko kwenye matoken. So kwa hiyo sasa inabidi utambue kwamba cryptocurrency tokens nyingi sana ni scams, kwa sababu ni rahisi kuzitengeneza. Sasa kitu ambacho maskama wanafanya, wanatengeneza tokens, wanatengeneza website nzuri, wanalipia matangazo, wanachukua baadhi ya watu katika jamii ambao wanapiga piga kelele sana, wanasema hey, coin hii sijui airdrop, sijui vitu gani gani, andaa mtaji, sijui vitu gani gani, unaenda kuibiwa. Andaa sijui mtaji wa shilingi dola 100, andaa sijui mtaji wa kitu gani. Hivyo ni vitu ambavyo unaenda kuibiwa, kwa sababu asilimia zaidi ya 95 hivyo vitu vingi viko kwenye. Ndio maana unapokuwa na community kama Achievers International wataweza kukufundisha kwa usahihi na wewe utaweza kuingia. Cryptocurrency ziko salama. Ngoja leo nisiongee sana hapo, niachane napo, nitakuja kuongea siku nyingine. Naomba tu nirudi sasa katika topic yetu tunayosema kwamba je, siri ya kuwa tajiri katika cryptocurrency, siri ya kuwa tajiri katika cryptocurrency. Sasa kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukifahamu, sasa hivi dunia hii kila kitu, karibia kila kitu kinaenda online. Watu walikuwa wanacheza mpira, lakini sasa hivi ukiangalia watu wanacheza mpira online. Okay? Ukija watu walikuwa wanafanya mikutano, madarasa, kwenye maholi, kwenye matheater, lakini sasa hivi Tunaweza tukafanya madarasa, masomo online. Kama hapa mimi hapa niko nawafundisha online. Zamani tulitakiwa tukutane, lakini sasa hivi tunaenda online. Okay? Katika masuala ya mawasiliano, communication, hapa huyu zamani watu walikuwa anawasiliana na watu. Hawa hapa walikuwa wanawasiliana na watu kwa kutumia posta. Ukija hapa kulikuwa kuna posta na simu, na huyu pia alikuwa ni mjumbe, anatumwa, anasafiri na farasi, anaenda anapiga tarumbeta kwamba kuna ujumbe, anakuja kuwasomea. Sasa huyu hapa ukiangalia posta walikuwa wanapokea pesa nyingi kwa watu kuwasiliana kwa kupitia stempu na kwa kutumia zile simu za mezani, landline. Hawa hapa walikuwa walipwi, labda alikuwa analipwa mshahara kwa kuwa ni mjumbe, na au hapa pia walikuwa. Sasa hizi session za mawasiliano zimepelekwa katika mtandao. Ndio maana we kwa kutumia Facebook yako unawasiliana na watu, kwa kutumia WhatsApp yako unawasiliana na watu, kwa kutumia Zoom yako tunapata mawasiliano ambayo ni bora zaidi. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa katika sekta ya mawasiliano tunafanya kila kitu kama tunaonana, lakini bila kuonana. Kwa hiyo kuna WhatsApp, kuna Skype, kuna vitu mbalimbali. Hiyo ni sekta ya communication. Ukija katika sekta ya biashara, utakuja kuona kuna watu wanafanya biashara, wana genge, wanaenda ofisini. Kuna watu wanauza mbuzi, kuna watu wanauza magari, lakini kuna biashara nyingi sasa hivi zinafanyika online. Na unapokuwa unaangalia, kwa mfano, ukija ukachukua film industry, industry ya filamu duniani, kuna zaidi ya dola bilioni 1, I mean dola bilioni 100. Ukija katika music industry duniani, industry ya music duniani, kuna zaidi ya dola bilioni 26. Na ukija katika mpira wa miguu kuna dola bilioni karibia 30. Sasa lakini ukija katika online games, zile games au vitu vya online, online games peke yake ambayo watu wanadharau, wanafikiria ni michezo ya watoto, kuna zaidi ya dola bilioni 300, na inasemekana mwaka 2028 zitakuwa zimefika zaidi ya dola bilioni 435. Kwa hiyo ukichukua dola bilioni 300 ambayo ipo katika magame ya mipira ya kwenye online, ukalinganisha na industry ya movie, industry ya muziki pamoja na industry ya mpira duniani, ambapo hii hapa ni jumla inakuwa ni dola bilioni 160. Hizi industry tatu hazijaweza kufikia industry ya game. Sasa hii game ni kitu ambacho kimekuja juzi juzi, maana yake pesa nyingi inaenda huko huku. Maana yake yani, sasa unapoelekea online ndipo utajiri mkubwa unaenda. Nataka tusome kisomi, yani nataka tuanalyze hivi vitu kisomi kusudi uweze ukaelewa siri ya kuwa tajiri katika blockchain. Sasa hicho kitu kinaitwa wealth shift, yani utajiri wa dunia unahama kutoka katika vitu tulivyozoea, unahamia katika vitu ambavyo ni teknolojia mpya, unahamia katika online. Sasa huu utajiri wa dunia unaohama sasa hivi, yani unaohama kipindi hiki, unaitwa greatest wealth shift in the history of humankind. Yani ni kuhama kwa utajiri wa dunia, yani mkubwa sana kuwahi kutokea katika historia ya binadamu. Hata utajiri ambao ulikuwa unahama duniani unaenda kwa serikali ya Warumi. Warumi ndio walikuwa wanatawala dunia na dunia ilikuwa inalipa kodi kwa Warumi. Ndio maana hata katika maandiko inasema mpeni Kaisari yaliyo yake Kaisari na Mungu ya Mungu mpeni Mungu.
Kaisari alikuwa anapewa chake, alikuwa anapewa kodi. Utajiri mkubwa ulikuwa unaenda kwa Kaisari. Utajiri mkubwa unasadikika ulikuwa unaenda kwa King Solomon. Watu walikuwa wanatoka nchi mbalimbali wanampelekea dhahabu. Lakini unaambiwa utajiri unaohama sasa hivi ni utajiri mkubwa kuwahi kutokea katika historia ya binadamu. Huo utajiri sasa hivi unahamia katika mapinduzi ya nne ya viwanda ambapo kumetawaliwa na blockchain. Na unaambiwa katika miaka 10 inayokuja kuna matrilioni ya dola nyingi sana ambayo yanaenda kuhamia katika smart contracts, katika decentralized finance, katika decentralized applications, katika NFTs, katika Web3, katika DAOs na vitu. Hili jambo linawezekana sababu sasa hivi mataifa mbalimbali duniani, serikali mbalimbali na watu wengi maarufu, watu wengi matajiri wameanza kuadapt matumizi mbalimbali ya teknolojia ya blockchain. Kwa hiyo ukiangalia katika hii grafu inaonyesha pesa iliyopo katika cryptocurrency, utaona kabisa kwamba miaka michache iliyopita, miaka kadhaa iliyopita, kwenye mwaka 2013 pesa iliyokuwepo ilikuwa huko chini karibia sifuri, lakini over time mwaka 2018 mzigo ulipanda karibia mpaka kwenye bilioni 800, baadaye ukashuka ukashuka, alafu ukapanda ukaenda mpaka karibia 2.5 trillion US dollars, lakini sasa hivi kuna 1 trillion, 1 trillion something US dollars ambazo hizo hela zipo katika cryptocurrency. Maana yake utajiri wa dunia unahamia huko. Kwa hiyo mimi nachotaka muangalie hizi fact ambazo tunakuwa tunawaonyesha Achievers Academy inavyokuwa inaonyesha kwamba fact kwamba miaka ya nyuma pesa, unaona hii grafi ilikuwa ni sifuri, lakini sasa hivi tunapokuwa tunaongelea capital ya cryptocurrency, umeona tukipiga mstari wa trilioni 2, tukipiga mstari wa trilioni 2.5, utaenda kuona kabisa kwamba cryptocurrency zimeshachezea huko. Hizi pesa trillions of dollars zimetokea wapi? Zimetokea kwenye mabenki, zimetokea kwenye real estate, zimetokea kwenye gold, zimetokea katika ulimwengu wa biashara. Sasa vitu gani ambavyo vinavyopelekea huu utajiri kutokea? Ni matumizi ya blockchain. Sasa blockchain, jana nilikuja niliwafundisha kuhusiana na mapinduzi. Mapinduzi yanapotokea, maana yake sio mapinduzi ya kijeshi, isipokuwa kuna kitu bora kinakuja, watu wanaacha kitu cha zamani, wanahamia katika kitu kipya. Watu walikuwa wanaandika barua, watu walikuwa wanapiga simu za mezani landline, lakini zilipokuja simu, watu wakaachana na mabarua, wakaanza kutuma email, wanatuma message, watu wakaachana kukutana kutana. Sasa hivi tunafanya Zoom. Maana yake teknolojia imeleta kitu bora. Kwa hiyo watu wanahama, na wakihama wanapeleka hela zao Vodacom, wanapeleka hela zao kwenye maduka ya simu, wanapeleka hela yao kwenye kununua vifurushi vya mitandao. Kwa hiyo posta na mifumo iliyokuwepo zamani inaondoka, inakuwa haina pesa. Sasa tukija katika sekta ya fedha, kuna disruption kubwa sana ambayo inatokea. Blockchain imetengeneza kitu kinachoitwa decentralized finance. Decentralized finance maana yake ni nini? Hizi decentralized finance ni applications. Applications. Niliwaambia kwamba internet ya kawaida inaitwa internet toleo la kwanza. Blockchain inaitwa internet toleo la pili. Internet ya kawaida ina applications zake zinazoitwa centralized application ambazo zina wamiliki wake. Facebook ina Mark Zuckerberg na applications nyingine zina wamiliki. Sasa blockchain ni internet toleo la pili ambapo hamna wamiliki, kuna computer nodes ndizo zinaendesha, hamna ofisi. Kwa zile applications ambazo zimetengenezwa ndani ya blockchain ni application ambazo zimetengenezwa katika toleo la pili la internet. Hizi applications zinaitwa decentralized application, applications ambazo hakuna mamlaka ya kati inazisimamia isipokuwa zinaendeshwa na mamilioni ya kompyuta, ambao nimetoka kukuonyesha sasa hivi decentralization maana yake ni nini, na hizo kompyuta zinapata malipo, nimekuonyesha ndio maana zipo, na zinapokuwa nyingi ndipo kunakuwa kuna usalama. Sasa hizi decentralized application, hizi DeFi ni applications ambazo zinatumia blockchain Kwa hiyo manake ni DApps, decentralized application, ambazo kazi yake ni yani kazi ndogo kabisa ya chini ni kutuma pesa, kwamba tunaweza tukatuma pesa kutokea kwangu kuja kwako na kutoa huduma nyingine kubwa za kifedha kama ambazo unazipata katika mabenki. Blockchain inafanya hiyo, ndio inaitwa DeFi applications ambazo zipo zinatumia mfumo wa blockchain kufanya vitu vya kifedha kama kuanzia katika kutuma pesa na kutoa huduma nyingine zote ambazo zinatolewa katika benki. Sasa hizi DeFi nyingi zinafanyika katika blockchain ya Ethereum, ingawaje kuna blockchain nyingine nyingi sana ambazo zinafanyika kama Binance na vitu vingine. Hizi applications, hizi decentralized applications na hizi decentralized na protocol zinamruhusu mtu yoyote kuweza kupata huduma zinazotolewa katika hizo DeFi, decentralized finance, na zinamruhusu mtu yoyote kutengeneza huduma yoyote ya kifedha ndani yake bila kuomba ruhusa. Wewe ukitaka kutengeneza benki sasa hivi ni lazima uombe mamlaka, uombe ruhusa, uombe kibali, upitie sijui legislation, usajili kampuni, sijui ufanyeje, uwe na mtaji. Lakini katika blockchain unaweza ukatengeneza huduma yako ya kibenki. Sasa kilichoko nyuma ya hizi decentralized finance ni kwamba hii mifumo ya kifedha ambayo tumeizoea, mifumo ya kifedha ambayo tumeizoea inatengenezwa upya kuanzia chini, kuanzia mwanzo kwa kutumia blockchain technology. Na lengo sio kuboresha mifumo ambayo ina exist, bali ni kuiondoa, ni kuchukua nafasi yao, kama ambapo katika kama posta ilivyokuwa imelala, simu zikaja zikachukua nafasi ya posta. Kwa hiyo ukiangalia katika mfumo wa centralized finance utaona kabisa kama wewe ukituma hela itaenda kwenye benki yako, benki yako itatuma kwenye benki kuu ya hiyo nchi inayoenda au sehemu kubwa, alafu hiyo benki, hiyo hela ndio itapokelewa katika benki nyingine, alafu wewe utatumiwa hiyo hela. Ndio maana wewe ukinitumia hela kutokea Tanzania kuja hapa inaweza kuchukua siku 3 mpaka siku 7 za kazi, itategemea. Lakini decentralized finance kwa kutumia simu yako, wewe uko hapa unatuma hela, inapitia kwenye zile computer nodes zinahakiki ile hela, huyu hapa anapokea sekunde tu kadhaa. Ndio maana ukiangalia hii mifumo ya traditional, wewe ukituma hela inaenda kwenye benki, benki inabidi weza watumie Visa au Mastercard au Venmo au PayPal kutuma hiyo hela katika benki nyingine ya nchi nyingine, alafu wewe ndio upokee. Lakini hizi DeFi maana yake kila kitu kinakuwa ni peer to peer, niliwafundisha jana. Sasa ukiangalia huu mchoro hapa, huu mchoro unakuonyesha kwamba hizi DeFi au blockchain imetengeneza kioo cha huduma zinazotolewa kawaida na kutengeneza za kwake. Yaani maana yake kinacho huku kama kuna pesa Tanzania ni shillings, huku kuna Bitcoin, kuna Ethereum na cryptocurrency nyingine. Huku kuna Central Bank, kuna nani, kuna BOT, kuna Bank of Kenya, kuna Bank of UAE, kuna Federal Reserve. Na huku kwenye blockchain huku kuna central banks zipo ambazo ndizo zinazo control vi program vingine vyovyote. Kuna commercial bank, na huku pia huduma hizo za commercial bank unazozipata huku na huku kwenye blockchain unazipata. Kuna investment bank unaenda kutunza, na huku pia unaweza ukatunza. Kuna exchange kama ilivyo huku New York Stock Exchange, Dar es Salaam Stock Exchange, ambapo unaweza ukaenda ukauza hisa, ukanunua hisa, ukauza asset na kila kitu. Na huku pia kuna ma application ambapo pia unaweza ukauza kama vile ma brokerage huku yapo huku ambapo unaweza kufanya mabroker kuweza kusaidia kufanya kitu fulani, na huku pia mabroker pia yapo. Ukija huku insurance companies huku Jubilee Insurance, sijui NIC, AIG, na huku pia zipo insurance company. Payment, malipo huku unalipa kwa kutumia PayPal, si unatumia Visa, sijui unatumia gani. Na huku pia kuna MetaMask, kuna ma Trust Wallet yapo huku.
Ukija asset management huku zipo na huku zipo. Kwa hiyo maana yake huduma inayotolewa katika mifumo ya kawaida sasa hivi inatolewa katika hii mifumo. Ipo siku tutaanza kuchambua kimoja kimoja, unaweza ukaanza. Ukienda katika mifumo ya kawaida, katika kuprovide personal data ni lazima utoe taarifa zako, lakini katika decentralized finance hutakiwi kutoa taarifa. Unaweza ukapata huduma ya mkopo bila kutoa taarifa yoyote. Uhitaji kuhusu kutunza pesa zako, huku hujitunzii pesa zako, unatunziwa na benki, na ukikutwa na mabilioni ya pesa nyumbani unafungwa. Lakini kwenye cryptocurrency unajitunzia mwenyewe. Kuhusiana na kinga yako, pesa zako, usalama wako, huku hauna kinga. Wanaweza wakafunga akaunti yako, wanaweza wakablock akaunti yako kwa sababu yote, lakini huku una kinga, hakuna mtu akuweza kufunga pesa yako wala kuzuia muamala wako. Huku Vodacom wanaweza kazuia muamala wako wa M-Pesa wakaurudisha. Huku exchange zilizopo ziko centralized, lakini huku katika DeFi ziko decentralized. Na huku katika kuhusiana na ruhusa, huku unahitaji ruhusa kufungua benki, unahitaji ruhusa kuwa na akaunti ya benki, inabidi wakuruhusu wakukubalie. Unataka ruhusa kutuma hela, unaomba ruhusa kutoa hela yako, inabidi upeleke form. Lakini katika DeFi wewe mzigo wako wote unautoa, unaupeleka, chochote unachofanya, hauhitaji ruhusa wala kitu chochote. Sasa kutokana na hichi kitu, ukiangalia katika pesa iliyopo katika taasisi za kifedha duniani, kuanzia hii hapa grafu inaonyesha tangia mwaka 2002 mpaka leo kuna zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 468.7. Hizi pesa ndio zipo katika mabenki duniani, katika taasisi za kifedha duniani. Ukija katika DeFi sasa, katika DeFi, decentralized finance, huduma za kifedha zinazotolewa katika blockchain. Ukiangalia tangia 2019 ambapo zilikuwa kuanzia sifuri, sasa hivi zilienda mpaka zaidi ya dola bilioni 150. Sasa hivi zipo karibia dola bilioni 112, lakini zinapanda na kushuka. Lakini unaweza ukaona katika kipindi cha muda mfupi ni kwamba kuna pesa nyingi zinaingia huku kwa sababu kuna watu wanafanya adaptation. Hizi pesa unazoziona huku watu wameweka, yani watu wamesevu pesa, ndio maana kuna hela hizi huku. Na huku sasa hivi watu wanaanza kusevu hela huku, kwa maana yake ni kwamba fedha huku zinaenda, kuna bilioni 112. Sasa nataka muone siri ya kuwa tajiri. Angalieni kadiri watu wanavyokuwa wanaadapt, kadiri wealth inavyo shift, watu wanataka huduma rahisi. Inategemewa, inakadiriwa katika miaka 10 ijayo, 10% ya pesa iliyopo katika traditional financial system, ni mifumo ya kawaida ya kifedha, itahamia katika blockchain. Hiyo ni zaidi, hiyo ni sawasawa na dola za Kimarekani trilioni 48.87, ndio 10%. Sasa trilioni 48 ikihamia katika DeFi, maana yake wale wote ambao mko leo mnasikiza hili darasa mkaingia katika blockchain, maana yake ule mzigo utawakuta na aseti zenu mlizonazo mikononi zitakuwa zinapanda thamani. Kwa hiyo maana yake hiyo ni siri ya kwanza. Siri ya pili, kuna kitu kinaitwa NFT. BBC wameongelea. Why are NFT and what are they? Na kwa nini mamilioni ya pesa ya watu yanakuwa yanaenda? Ukiangalia NFT utakuja kuwaona Adidas wameingia, Coca-Cola, nani, Lamborghini wameingia, Coca-Cola wameingia, hawa hapa unaweza ukaona wameingia katika NFT. Ukija pia katika, okay, ngoja niangalie, unajua hizi slide niliziunganisha kwa natakiwa hawa hapa Nike wameingia katika NFT, makampuni makubwa duniani. Louis Vuitton wameingia, kampuni ya fashion hiyo. Ukiangalia Samsung wameingia katika NFT. Ukija angalia Pepsi wameingia katika NFT. Njoo katika McDonald, haya ni makampuni makubwa sana yameingia katika NFT. Umeona? Ukija hapa haya, ukija Burger King wameingia katika NFT. Sio tu wao, kuna nani nyingine ambazo sijaweka, Ray-Ban, lakini tu njoo pia kwenye nani, kwenye NBA, Amazon, Haya ma Apple, Google, haya ni makampuni, Microsoft. Ukiangalia katika zile kampuni kubwa duniani zote zinajipanga kuingia katika NFT. Sasa hapa inakadiriwa, sasa hiki ni kitu ambacho sio cha kwangu, hiki ni kitu ambacho mimi nani. Ukiangalia Forbes wameandika kwamba sehemu kubwa ya dunia ni non fungible. Maana yake ni kwamba ina vitu ambavyo vina thamani na vitu ambavyo ni unique. Mwenyezi Mungu ameumba vile vitu ambavyo ni unique. Sasa kila kitu kinaweza kuwa tokenized. Maana yake tunapoongelea NFT, maana yake ni kwamba kila kitu unakiweka kwenye token alafu unakiuza. Kwa mfano wewe tuseme una hela kidogo, una milioni 5, unataka kununua nyumba Dubai. Huwezi ukanunua nyumba kwa milioni 5. Lakini nyumba zikiwa zimewekwa katika token, wewe unaweza ukanunua nyumba, kisehemu cha nyumba, ukawa unamiliki ile token. Kwa hiyo kile nyumba kikawa ile nyumba ikawa imewekwa katika blockchain. Kwa hiyo unaweza ukainunua ile nyumba ukawa unamiliki sehemu ya ile nyumba, au ukachukua nyumba hii ukaweka kidogo kidogo nyumba hii, na zile token zako zikawa zinapanda. Kwa hiyo sasa inavyokadiriwa katika miaka 10 ijayo, hii new internet au hii NFT ambayo ni blockchain kabisa inaenda kuwa na thamani au zaidi ya dola trilioni 139 zinaenda kuingia katika NFT. Sasa ukijumlisha hapo unaenda kupata karibia trilioni 180. Huo mzigo ukiingia, maana yake ni kwamba kuna pesa nyingi. Kuna kitu kinaitwa smart contract, ambapo hizi smart contract ni codes ambazo zimetengenezwa ndani ya blockchain ambazo ndizo zinaendesha hizo DeFi, zinaendesha mikataba mbalimbali, zinaendesha makampuni mbalimbali bila kuwepo na wasimamizi, ila zile kodi ndizo zinazokuwa zinaandika. Hizi smart contract zipo katika blockchain nyingi. Kwa hiyo kuna watu wengi sana wanapokuwa wanaingia katika kutumia blockchain wanakuwa wanatumia hiyo application. Ndio maana sasa ukiangalia kuna mzigo mkubwa sana ambao unaenda kuingia katika blockchain. Kitu cha mwisho ambacho ningetaka kuongelea leo ni Bitcoin halving. Bitcoin nimekuambia kwamba watu zile computer nodes huwa zinalipwa kwa kufanya kazi, na kazi ambazo zile computer nodes zinafanya ni kuverify miamala, kuhakikisha kwamba hii miamala iko safi. Kwa miamala inapoingia ikahakikiwa, sasa kila computer node inakuwa ina block yake, ina faili ambapo miamala, si nimekwambia ile miamala inakuwa distributed. Kwa hiyo kila computer node inakuwa ina lile faili. Sasa lile faili ni nani ambaye faili lake litawekwa kwenye block? Sasa huwa wanapewa hesabu, kuna hesabu wanahitajika kusolve. Kwa wanapokuwa wanasolve ile hesabu, anayepata jibu, mamilioni ya kompyuta inayopata jibu inatoa jibu ni ila hapa. Kwa hiyo kompyuta zote zinahakiki, zikishahakiki basi wanaambia kwa kuwa wewe umepata jibu, basi chukua block yako iweke katika blockchain. Akishaiweka katika blockchain, ile blockchain inampatia Bitcoin kama zawadi ya block reward, yani reward ya lile block kwa kazi ya kusolve lile hesabu unakuleta, kwa sababu kusolve ile hesabu inatumia umeme mwingi. Nitakuja kuwafundisha swala la mining siku moja. Sasa yale malipo ndipo Bitcoin inapopatikana. Bitcoin inakuwa mined, Bitcoin inakuwa inafanyika, kuna proof of work, kuna kazi inayofanyika, ndio Bitcoin zinapatikana. Sasa pale ndipo wale watu wa mining akishapewa wale hela yake kwenye wallet, yeye ndo anawauzia watu. Kwa hiyo sisi tunapozipata hizi Bitcoin zinakuwa tayari zimekuwa mined na zile computer nodes. Kwa hiyo sisi tunawapatia hela, wao wanakuwa wanapata. Sasa hiyo ndo namna ambavyo cryptocurrency zinaingia into existence. Sasa Bitcoin kiukweli, blockchain ya Bitcoin ilianza mwaka 2018, lakini Bitcoin ikawa mined 2009. Kwa hiyo ukianza mwaka 2000, ukichukua mwaka 2009, 2010, 11, 12, ni miaka 4. Kwa miaka 4, kwa kila block moja ambayo ni average ya dakika 10, walikuwa wanalipwa Bitcoin 50. Pale nimewaonyesha ile block ya kwanza alipewa Bitcoin 50.
Block ya pili Bitcoin 50, block ya tatu Bitcoin 50, mpaka miaka 4 ipite. Baada ya miaka 4, hapa ilikuwa tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 2012, supply ya Bitcoin ilikatwa mpaka Bitcoin 25. Kwa hiyo zile computer nodes zikifanya kazi sasa hivi wakawa wanalipwa Bitcoin 25. Kwa hiyo soko, supply ya Bitcoin sokoni ikawa imepungua. Kwa hiyo hiki kitu ukipunguza supply, upatikanaji huko mdogo, bei inaongezeka. Hizi ni kanuni za kiuchumi kwamba supply inapopungua wakati demand iko constant, bei ya zile goods inaongezeka. Hizo ni principles za economy za supply and demand. Sasa ilipofika mwaka 2016, tarehe 9 mwezi wa 7, maanake ni miaka 4 tena baadaye, supply ya Bitcoin ikapungua. Badala ya kupata Bitcoin 25 kwa kila block au kila baada ya dakika 10, sasa hivi wakawa wanalipwa Bitcoin 12.5. Kwa hiyo maana yake supply ya Bitcoin inayoingia duniani imepungua. Kwa hiyo hapa supply ikipungua, maana yake bei inaongezeka. Ukija katika miaka 4 baadaye, mwaka 2020 tarehe 11 mwezi wa 5, ile supply ya Bitcoin ilishuka mpaka 6.25. Maana yake sasa hivi kwa mining yoyote inayofanyika wanalipwa Bitcoin 6.25. Sasa halving nyingine inakuja kufanyika tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2024, ambapo supply ya Bitcoin au malipo ambayo zile computer nodes zinalipwa itakuwa ni Bitcoin 3.1125. Kwa hiyo kila baada ya miaka 4 supply ya Bitcoin inapungua. Wakati huo huo dola ina kila siku serikali ya Marekani ina print dola. Kwa dola au T-shilling zinaendelea kuingia mtaani, zinapoteza thamani kutokana na inflation. Wakati huo huo Bitcoin yenyewe inapungua. Majengo kila siku majengo yanajengwa majengo mengi. Kwa hiyo majengo, asset ya majengo yanakuwepo majengo mengi wakati, lakini Bitcoin inapungua. Gold kila mwaka watu wanagundua gold upya. Gold inakuwa inaongezeka, Bitcoin supply yake inapungua. Kwa hiyo Bitcoin ni kitu ambacho kinapambana na inflation. Sasa kwa hiyo maana yake ni kwamba kwa sababu supply yake inapungua, mataifa mengi wanapenda kuikamata hii cryptocurrency, hii asset ambayo yenyewe inapambana na inflation, yenyewe ambayo iko limited. Bitcoin ziko milioni 21. Milioni 21 zikishakuwa mined ndio mchezo umeisha. Dunia ina watu bilioni 8. Sasa watu bilioni 8 wakisema wagawane hizi Bitcoin milioni 21 hawawezi kuzipata. Ndio maana Satoshi Nakamoto aliweka change. Jana nimewafundisha change Satoshi kwamba Bitcoin moja inaweza ikagawanyika mara milioni 100. Kwa hiyo maana yake baadaye watu watakuwa wanatafuta 0 point, watakuwa wanatafuta ka Satoshi kamoja katakuwa kana thamani. Sasa hii maana yake ni nini? Hiki kitendo kinaitwa Bitcoin halving. Kila baada ya miaka 4 supply ya Bitcoin inakuwa inapungua. Sasa tukiangalia hii ina impact gani katika bei ya cryptocurrency, utaweza kuona upande huu hapa unaonyesha bei ya cryptocurrency, bei ya cryptocurrency. Upande huu unaonyesha miaka. Huu mchoro mimi nimeutoa katika source yake, nimeutoa katika CoinDesk. Sasa ukiangalia miaka ya 2010 huko 2009, bei ya Bitcoin ilikuwa ni dola 0. Bei ya Bitcoin ilikuwa ni dola 0. Angalieni huko. Bitcoin mwaka 2010 mwanzoni ilikuwa ni 0.00008. Yani zero huko, almost zero. Lakini kadiri muda ulivyokuwa unaenda, utaona bei ya Bitcoin inapanda. Ikapanda, ilipofika mwaka 2011 Bitcoin ilienda mpaka dola 30. Dola 30. Alafu huu mwaka hapa, huu mstari huu unaonyesha tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 2012. Kipindi hiki chote Bitcoin ilikuwa inapatikana Bitcoin 50 kwa kila block. Sasa hapa miaka 4 imekamilika. Bitcoin ikapunguzwa, zikawa zinapatikana Bitcoin 25. Okay, hapa. Sasa tuangalie siku 365 kabla ya hii halving. Bei ya Bitcoin iliporomoka kutoka dola 30 mpaka dola 2. Siku 365 kabla hiki kipindi hiki dola 2. Baada ya hapo Bitcoin ilikuja ikapanda, ikapanda, ikashuka kidogo, ikapanda mpaka dola 2,000. Somewhere hii ilifikaga dola 2,000. Ilipanda mpaka dola 2,000. Baada ya hapo halving nyingine ilikuja kufanyika tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2016. Tuangalie mwaka mmoja kabla ya halving nini kilichotokea. Bitcoin ilitoka dola 2,000 ikashuka mpaka hapa somewhere hapa ambapo ilifika kwenye dola 200 na kitu. Bitcoin ilishuka kutokea dola 2,000 mpaka dola 200. Baada ya Bitcoin kupunguzwa mpaka dola 12, mpaka Bitcoin 12.5, halving kuzipunguza. Maana yake mwaka mmoja baada ya halving, mwaka mmoja baada ya halving ambapo ile supply imepungua, Bitcoin ilipanda mpaka dola 20,000. Dola 20,000 hapa, angalieni huku dola 20,000. Kwa hiyo hapo kuna vipindi viwili, kuna kipindi kabla ya halving na kipindi baada ya halving. Kipindi kabla ya halving ni kipindi cha bear market, cryptocurrencies zinashuka, na kipindi baada ya halving Bitcoin inaitwa bull market, Bitcoin inapanda kwa sababu supply imepungua. Sasa tuangalie halving nyingine, nimewaambia ilifanyika tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka 2020. Tuangalie mwaka mmoja kabla ya halving ilikuwa hapa. Bei ya Bitcoin ilitoka dola 20,000 mpaka dola 2,700. Dola 2,700. Hiki kipindi kilikuwa ni kipindi cha dola 2,700. Baada sasa ya kutoka dola 2,700 ilikuja kupanda mpaka dola 69,000. Dola 69,000. Halving nyingine inafanyika mwaka 2024 tarehe 27 mwezi wa 3. Kwa mwaka mmoja kabla ya halving itakuwa ni mwaka kesho mwezi wa pili, mwaka kesho mwezi wa pili. Kwa hiyo sasa ili anguko, ili poromoko tunaweza tukalipata mwezi wa pili, tunaweza tukalipata mwezi wa kwanza, tunaweza tukalipata mwezi wa 12, tunaweza tukalipata mwezi wa 11, au tunaweza tukalipata mwezi wa 4. Hapo maana yake ni kwamba pale ni msimu wa manunuzi, cryptocurrencies zitakuwa zimeshuka. Kwa hiyo maana yake sasa sisi ambao tunajifunza leo tunajiandaa kwenda kununua cryptocurrency kipindi hicho. Hatununui cryptocurrency sasa hivi kwa sababu sio wakati. Ukinunua sasa hivi unanunua kitu ambacho kinashuka thamani. Hiyo ndio Bitcoin halving. Sasa na ni zake hizo hapo. Sasa sisi ya jamii ya Achievers International nimewaambia kwanza ni watu wenye uzoefu wa biashara za kimataifa na blockchain kwa zaidi ya miaka 6. Tunafanya research, training na consultants, na mtu yoyote mwenye ndoto za kupata mafanikio kwenye blockchain anaweza kajiunga na sisi. Na jamii yetu katika kipindi cha miaka 2 imeshasaidia watu zaidi ya 5,000. Sasa jamii ya Achievers International imefanya utafiti na kuelewa mzunguko wa miaka 4 wa sarafu ya Bitcoin au Bitcoin Economic Cycle, ambayo ndio msingi wa kupanda Na kushuka kwa bei ya cryptocurrency. Hili jambo ni la kitaalamu na lina maelezo ya kitaalamu. Sasa kikubwa ni kwamba cryptocurrency zote zina mahusiano chanya na Bitcoin. Bitcoin ikipanda na zenyewe zinapanda, Bitcoin ikishuka na zenyewe zinashuka. Sasa jamii ya Achievers International imejipanga kusaidia wanajamii wote kuelewa hii siri na kuweka mkakati maalum wa kuhakikisha wanajamii wote wanakuwa tayari kipindi cha bear market, ambacho ndicho ile kilele cha bear market, ambapo inakadiriwa kilele chake kutokea karibia siku 365 kabla ya halving. Nimetoka kukueleza na nimekuonyesha hivyo kipindi chote kati ya Novemba 2022 na Februari 2023 tutegemee anguko kubwa la thamani katika sarafu za kidijitali. Anguko la sasa hivi limesababishwa na kitu kingine, lakini anguko litakalokuja ni anguko la kawaida ambalo ndio tunalolisubiria. Jamii imezingatia hali halisi za wanajamii wote na kuweka mfumo rahisi sana wa kutengeneza pesa bila usumbufu, bila kukopa, bila kuuza asset, bila kumtapeli mtu, ili kuweza kuwa sehemu ya huu mfumo, kuwa sehemu ya kununua cryptocurrency ambazo zitakuwa zimeshuka, alafu wanajamii wote tutakuwa na cryptocurrency zetu zitapanda, tutakuwa matajiri, tutakuwa na pesa nyingi kwa sababu, alafu jamii pia itaenda ikiwa ina pesa nyingi itaweza kushiriki katika kununua DeFi na kununua NFT, na pale ndipo utajiri wetu utakapokuwa unaongezeka. Sasa jamii ya Achievers International inatambua kwamba vijana wengi hawana kazi, wazee wengi wamestaafu, watu wazima wengi wana majukumu. Kwa hiyo watu wengi katika jamii yetu hawana pesa. Kwa hiyo jamii imewatengenezea program ambayo wanaweza wakaifanyia kazi ikawapatia pesa sasa hivi ambazo wakazitumia kununua cryptocurrency baadaye bila kuuza chochote, bila kumtapeli osote. Kwa hiyo jamii imejipanga kuwasaidia wanajamii wote kuelewa hii siri na kuweka mkakati maalum wa kuhakikisha wanajamii wote wanakuwa tayari kipindi chote cha bear market ambapo inakadiriwa kilele chake nimeonyesha hapo. Okay, hapa nimerudia hii nani. Sasa kwa hiyo sasa sisi tumetengeneza mkakati. Tumetafuta smart contract ambayo inaitwa Forsage. Tukatengeneza project Become Millionaire, project ya miezi 6. Kwa hiyo maana yake kesho nitawafundisha kuhusiana na hii project ya miezi 6 ambayo itawasaidia kutengeneza pesa. Hizo pesa mtazitumia kununua cryptocurrency. Hizo cryptocurrency sio unanunua wewe, tutakuelekeza ili uje ununue kitu ambacho kina thamani. Nimekuonyesha pale tofauti kati ya cryptocurrency na token na coin, na nyingi sana ni za mascam. Kwa hiyo tutaenda kwa pamoja kufanya shopping. Tunafanya kazi pamoja sasa hivi, tunafanya kazi pamoja tupate pesa. Program ipo, tutawafundisha kesho. Tukishamaliza tutaenda kununua cryptocurrency pamoja kwa kutumia msaada wa wataalamu wetu. Bitcoin halving ya tarehe 27 mwezi wa 3 itapita. Ikishapita cryptocurrency zetu tutaanza kuziona, yani baada ya hiki kipindi cryptocurrency zitaanza kunyanyuka. Halving itapita. Baada ya hapo kuna watu watakao kuwa mamilionea na kupata financial freedom. Hicho ndicho namna ambacho jamii yetu imepanga. Na kikubwa tena jamii yetu ilichopanga ni kuhakikisha inawalinda jamii yetu wasiingie kwenye scam, wasiingie na kutapeliwa. Sasa itakavyokuwa kipindi hicho itakavyokuwa, kwa kitu cha kwanza, elimu kubwa sana itatolewa kwa wanajamii kama ambavyo tunatoa, kusudi wasiingie kwenye scam, kusudi wasinunue token ambazo zitawaletea matatizo, ambazo hazina thamani. Achievers Academy itawaongoza wanajamii katika kununua cryptocurrency zenye ubora na zitakazowasaidia. Mfano mzuri ni huu hapa, hii hapa ni tulitengeneza hii hapa, hizi ni cryptocurrency ambazo hiki ni kitu ambacho kitakachofanyika wakati wa manunuzi. Hapa tulikusanya cryptocurrency 10 ambapo mtu alichukua dola 1,000 moja. Ilikuwa tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka jana. Tulichagua Gala, Axie, Sandbox, Polygon, Fantom, Terra, Solana, Kadena, Harmony, Decentraland. Hizi zote watu wamezifanyia research.
Lakini sio kwamba uende ukazichukua sasa hivi, kwa sababu ukiangalia nyingi sana zimekufa. Sasa huyu mtu akaweka dola 1,000 moja, akanunua hizi coin zote alizoelekezwa. Coin zote hizo alizoelekezwa. Mwezi wa pili dola yake 1,000 ilikuwa dola 2,000 katika hii coin. Hapa ilikuwa dola 1,400, hapa ilikuwa dola 2,320, hapa ilikuwa dola 2,000, hapa ilikuwa dola 7,000. Jumla baada ya mwezi mmoja alikuwa na dola 25,000. Dola 10,000 yake katika hizi coin 10 ilikuwa imefika dola 25,000. Mwezi wa miezi miwili, yani tarehe 1 mwezi wa tatu, hii coin ilikuwa imefika dola 20,000, hii dola 2,600, hii dola 8,000, hii dola 13,000, hii dola 24,000, hii dola 8,000, dola 8,000, dola 5,000. Jumla alikuwa amefikisha dola milioni 95. I mean dola 95,000, zaidi ya milioni 250 baada ya miezi miwili. Kufika tarehe 1 Disemba, ile dola yake 1,000 ilikuwa imefika dola 430,000. Hii dola yake 1,000 ilikuwa imefika dola 254,000. Huyu ilikuwa imefika dola 190,000. Huyu imefika dola 100,000. Hii imefika dola 102,000. Hii coin ilikuwa imefika dola 91,000. Hii ilikuwa imefika dola 138,000. Hii imefika dola 100,000. Hii imefika dola 50,000. Hii dola 59,000. Kwa hiyo jumla ile dola yake 10,000 kwa kununua kwa usahihi alikuwa na dola za Kimarekani 1,543,583. Wengine walinunua takataka wakapoteza pesa, lakini huyu alinunua kwa umakini, dola yake 10,000 imempatia dola 1,500,000. Kwa hiyo na wewe pia unaweza ukajidai unajua, ukawa unasema sitaki kusikiliza, ukaenda ukanunua token za ovyo, ukapoteza pesa zako na ukawa maskini. Na wewe unaweza ukawa unajua na unapenda, lakini muda wa crypto shopping ukawa hauna hela. Sasa solution ni kwamba kesho njooni, kama unajijua wewe una hali ngumu, kama wewe unajijua unataka msaada katika kununua cryptocurrency, kesho njoo, nitawaonyesha nini maana ya achievers. Hawa ndege wanaulizana achievers maana yake nini? Achievers maana yake ni motivator, achiever, mtu aliyopata, dynamo, mover and shakers, busy person, energetic person, man of action, risk taker, woman of action. Hivyo ndio vitu ambavyo Achievers inafanya. Sasa siku ya kesho nakuja kuwafundisha programu ambayo sisi Achievers kwa utaalamu wetu, kwa research yetu, jamii yetu itaenda kufanya, itatengeneza hela kwa huu muda uliobakia, watatengeneza pesa kwa msaada wa wataalamu wetu. Ndio maana hata katika grupu letu ukiuliza swali, kuna wataalamu mbalimbali wapo huko, wanajibu, wanawasaidia. Kesho tutakapofundisha, baada ya hapo, siku ya Alhamisi tunawafundisha namna ya kuanza. Utakuwa na watu wa kukusaidia, wa kukuongoza katika kipindi hiki cha miezi 6, kusudi ikifika hicho kipindi, kuanzia siku ya kwanza uanze kutengeneza pesa kwa kutumia hizo program ambazo ziko ndani ya blockchain, hazina mmiliki na mmiliki ni wewe. Na baada ya hapo, maana yake utakuwa una uhakika wa kupata pesa. Hizo pesa utakuwa una uhakika, una mahusiano mazuri na sisi ambao tutakusaidia kununua cryptocurrency nzuri kwa bei nafuu, utajifanyia wewe mwenyewe na utakuwa na wallet yako ambazo baada ya halving zitapanda. Hiyo siri utaipata hapa hapa. Kwa hiyo tunakuomba usikilize, uwasikilize wataalamu, usikilize mafunzo, ufuate, uwe mtii. Hao ndio wasomi wanachofanya. Wasomi wanasikiliza, wasomi walimu wao wanatekeleza. Injinia, mafundi wanamsikiliza injinia, wanatengeneza jengo kubwa. Fundi akiamua mwenyewe kujifanyia mwenyewe, akasema anataka kujenga gorofa, kesho yake akatia msingi akapandisha, bila kuwa na injinia ambaye anapima analeta vila vitu, lile gorofa litaporomoka. Kwa hiyo maana yake ni kwamba inabidi wataalamu tu, acha wataalamu wawe wataalamu. Sasa wewe unaendelea kujifunza, unajifunza, una avoid matatizo kwa kuweza kusikiliza na kufuata kile unachokifanya. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi siku ya leo nitaomba niishie hapa, lakini kesho nikimaliza kufundisha hiyo program Nitatumia dakika kama 5, nitawaonyesha live cryptocurrency live. Tawaambia mnaona hii bei ilikuwa kiasi gani mwaka huu hivi. Kwa hiyo nitawaonyesha historia. Leo sitaki kuingia sana kule, nitakacho tu waomba tu kesho tuwai mapema kidogo kusudi tuweze tukaanza. Na imani kabisa somo la leo limekufungua picha kabisa. Umeiona block kwa macho yako, umeiona block, umeona transaction kule, miamala nimekuonyesha. Nikatoka pale nikakuonyesha computer nodes zipo, nikakuonyesha ndio miamala inatunzwa huko, nikakuonyesha hizi computer nodes zinakuwepo kwa sababu wanalipwa, nikakuonyesha block walivyokuwa wanalipwa, nikakuonyesha jinsi Bitcoin ambavyo inapunguza supply yake inapokuwa inaenda, nikakuonyesha DeFi, nikakuonyesha NFT. Umeelewa, umepata siri ya mafanikio. Sasa hii siri usikurupuke leo, yani usikurupuke, tulia hivyo hivyo, achana na ma DeFi, achana na ma NFT. Zipo takataka nyingi huko kwenye DeFi, zipo takataka, ni token zile. Narudia, usije ukasema Goodluck umeniponza. Na tena hapa naomba niwe mkali kabisa. Nimekufundisha usiwe na kimbelembele. Wewe tulia, umepata elimu. Kila kitu ni hatua kwa hatua. 90% ya vile vitu mnavyoviona huko ni takataka, ni scam, zinakufa. Kuna nyingine kama mbili ambazo zimekufa, zimepelekea matatizo makubwa huko duniani. Kuna watu wamejiua kwa kupoteza pesa nyingi. Kwa hiyo wewe tulia hivyo hivyo, jua kabisa kwamba DeFi ni nini, inabadilisha mifumo ya kifedha. Kuna pesa nyingi zitaingia kule. NFT inaleta mfumo mzima wa umiliki wa kila kitu chochote unachokiona. Kuna pesa nyingi zitakazoingia. Sasa nimekwambia halving, nimekwambia smart contract. Tulia, kusanya pesa, tutaingia rasmi either December au Januari au Februari. Tukiingia rasmi tutatenga pesa ambazo tuko tayari hata kama zisipofanya vizuri tuko tayari kuvumilia, lakini tuna imani kabisa kwamba riski ni ndogo na faida ni kubwa, tutapata. Tukishakuwa matajiri tumepata, ndio tutakapotenga mzigo, tutanunua ma NFT karibia ya milioni hata 400, 500, ma DeFi tunaweka, tunayatupia huko, tunaishia. Kwa hiyo leo tulia, sikiliza, kuwa mtii, nenda kwa hatua, hatua kwa hatua, utakuwa salama. Ukijidai kwamba wewe ndio gango, wewe ndio mwamba, utakuja kutupa story yaliyokutokea. Na sisi tumepitia huko huko kwenye maskamu, tumeumizwa sana, tumepoteza. Ndio maana tukaja tukatengeneza hiki chombo tuwasaidie Watanzania wetu wenzetu. Kwanza kujitoa kwenye umaskini kwa kutumia blockchain technology, na pili ngoja ni muondoe huyu mtu anashare share vitu hapo. Na pili kuwasaidia watu kuepuka vibiashara vya kiuni ambavyo vitaenda kuwapoteza. Basi ndugu zangu, naomba niishie hapa. Ninashukuru sana kwa muda wenu. Video ya huu mkutano nitaiweka katika YouTube na muda si mrefu nitawatumia. Naomba niwaambie bye bye. Tuonane kesho. Bye bye.